الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotangulia ustadhi katika yale ambayo ametueleza juu ya vikao hivi vya kheri, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe yale ambayo ametuahidi kupitia maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tujalie uvumilivu na ikhlas katika kikao hichi na vikao vingine vya kheri. Nasaha zangu katika majlisi yetu hii ya leo na majlisi hii baina al-maghrib wal isha yatakuwa katika msingi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyosimuliwa na sahabiyun jalil Abdurrahman ibn Sakhrat ad-Dawsi Abu Hurairata radhiyallahu anhu, na hadithi ambayo ameitaja Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake fi kitabu al-Anbiya, babu ma dhukira an bani Israil. Lakini pia ameitaja hadithi ya Imam Muslim katika sahihi yake fi kitabu al-Imara, babu wujubu al-wafa bai'atu al-khulafa al-awwal fal-awwal, hadithi ambayo amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kanat banu Israila tasusuhum al-anbiya, walikuwa wana wa Israeli wakiongozwa na manabii. Kullama halaka nabiyun, kila anapokuwa amekufa nabii, khalafahu nabiyun, anafuatia kuja nyuma yake nabii mwingine. Wa innahu la nabiyya ba'di, na hakika hapatakuwa na nabii mwingine baada yangu mimi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wasayakunu khulafaa'un fayakthurun, na watakaokuwa baada yangu ni viongozi, makhalifa, watawala, na watakuwa wengi. Qalu fama ta'muruna, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni lipi ambalo unatuamrisha sisi tufanye nini? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, fu bai'ati al-awwal fal-awwal, tekelezeni bai'a ya khalifa mmoja baada ya khalifa mwingine. Khalifa huyu akija mumpe bai'a, atawale kwa muda atakaotawala.
Na atakapokuja mwingine mtampa bai'a kwa muda wake, na msigonganishe bai'a ya makhalifa wawili, mkampa bai'a huyu na wakati huo huo mkampatia bai'a mwingine. A'tuhum haqqahum, ninyi hao makhalifa watakaokuja baada yangu, hao viongozi watakaokuja kutawala baada yangu, a'tuhum haqqahum, wapeni haki zao, ninyi wapeni haki zao. Fa inna Allaha sailuhum, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza wao amma star'ahum, juu ya yale ambayo aliyowapa usimamizi na uangalizi kwa raia. Kwa hivyo maelekezo haya ni maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaamini sisi ahli sunnati wal jamaa salahu dini wa dunia, mafanikio yetu ya dini na mafanikio yetu ya dunia yanapatikana kwa sisi kuwafiq, kufuata na kulazimiana na muongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi hii kuna maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini mimi nitataja baadhi ya maneno machache katika wakati huu mfupi wa baina al-maghrib wal-isha. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi qawlihi alayhi salatu wassalam tasusuhum al-anbiya. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Sharh Muslim anasema juu ya kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa Banu Israila tasusuhumul anbiya ay yatawallawna umurahum, walikuwa hawa manabii wa Bani Israila wanayasimamia mambo yao, wanayasimamia mambo ya raia wao, kama tafaalu al-umara, kama wanavyofanya watawala viongozi, walwulatu birraiya, na wale wasimamizi wa nchi au watawala wanayofanya kwa raia wao. Manabii ndio waliokuwa watawala katika Bani Israili, na manabii ndio waliokuwa wasimamizi katika Bani Israili, wakiyasimamia mambo ya raia wao, lakini pia kama wanavyofanya umara na alwulatu, maamiri na watawala katika kuwasimamia raia wao, ndivyo walivyokuwa manabii wakisimamia mambo kwa raia katika Bani Israili. Maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yametupatia picha ya kwanza kwamba neno siasa ni neno lililobeba maana ya uongozi, na ni neno ambalo limekaa katika mtazamo wa kuangalia islahu shay, namna ya kusuluhisha kitu, kukirekebisha kitu, kukiangalia kitu na kukiweka katika nidhamu na utaratibu mzuri. Na neno hili la siasa ni neno ambalo limetumika katika maana nyingi kwa watu, wazungumzaji na wasemaji mbalimbali, na kila mmoja akalitumia katika lugha na maslahi yake binafsi. Na siasa ni alqiyamu ala shay'in bima yaslahuhu, kusimamia kitu kwa ile namna ambayo itakifanya kile kitu kiwe vizuri, kitangamae, kiwe katika sura nzuri. Kwa hiyo mitume walikuwa wanazisimamia jamii, mitume walikuwa wanasimamia raia, sio katika maslahi ya dini peke yake, bali hata katika maslahi ya dunia yao. Na ndiyo maana dini haikufupika kuangalia maisha ya mtu. Tunaposoma dini, tunasoma dini Tunasoma namna ya kula, tunasoma namna ya kuvaa, tunasoma namna ya kulea, tunasoma namna ya kuamiliana, tunasoma namna za biashara, tunasoma namna za ushirika, tunasoma namna nyingi. Kwa maana dini ya Kiislamu ni shamil, imeenea na mazingira yote ya mwanadamu yameelekezwa katika dini. Na Muislamu hana mapungufu katika dini. Muislamu hana mapungufu katika dini yake. Kwa hivyo basi tunaposema neno la kisiasa, tuna maana siasa katika dini ni usimamizi wa kitu katika kukitengeneza na kukisuluhisha katika sura iliyokuwa nzuri. Na ni neno ambalo likitumika katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam likiwa na maana ya uongozi na utawala, kama walipokuwa likitumika katika hadithi tuliyosoma mwanzo inayoonyesha kwamba Banu Israila walikuwa wakitawaliwa ama wakisimamiwa na manabii, na kila anapokufa nabii basi anakuja nabii mwingine. Hii ni nukta ya kwanza. Na nukta ya pili, siasa imegawanyika katika namna tatu kama walivyoeleza ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala. Siyasatun shar'iyya, ya kwanza ni siasa ya kisheria ambayo walikuwa wakiitumia mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na ni siasa waliitumia khulafa'ur rashidun, makhalifa wema waongofu. Na sehemu ya pili ni siasatul mubaha. Siasatul mubaha ni siasa ambayo ilikuwa ikisimamiwa na wafalme katika daula za Kiislamu kama daulatu al-Umawiyya na daulatu al-Abbasiyya, daulatu al-Uthmaniyya. Yakawemo mambo ambayo viongozi wameyapanga, wameyaweka na wakayaona yana maslahi kwa raia, kwa sababu yanaendeleza mafungamano mazuri baina ya raia na watawala wao na kuangalia islahi ya maisha ya raia. Lakini kuna sehemu ya tatu ya siasa inaitwa siasatun shaytaniya, ambayo ni siasatu al-kidhb wal-khidaa wal-khiyana, siasa iliyojaa uongo na siasa hii ya kishaitani ambayo ni mukhalifatu lilkitabi wa sunna, siasa ambayo imekhalif Qur'ani na siasa ambayo imekhalif sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nayo ni siasa ambayo ni ya kishaitani, haina kheri wala haina maslahi kwa wanadamu au kwa Waislamu, bali inazidi kuwaweka mbali na Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo inawaweka mbali na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika mambo ya kusikitisha zaidi katika umma wetu huu tuliokuwa nao, kumepatikana wasemaji na wazungumzaji ambao sauti zao zinaenea katika jamii zikiwa na lengo za kuingiza watu katika maangamio ya kuingia katika siasa za kishaitani na kuwahimiza watu kushiriki na kusaidia katika siasa za kishaitani, jambo ambalo lina khalif muongozo, lina khalif maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuyaendea maslahi na mafanikio ambayo wanadamu wanaweza kuyapata kwa wao kushikamana na kulazimiana na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamekuja katika kuelezea maslahi na faida kubwa inayopatikana katika maisha haya ya dunia, maisha ambayo hayapati salama kama hakuna usimamizi na kama hakuna utawala. Haijalishi uwe ni utawala wa halali ama uwe ni utawala wa haramu. Allah ameiweka nidhamu na fitra ya mwanadamu inahitaji kusimamiwa. Usiku mmoja usiokuwa na mtawala au usiku mmoja wenye mtawala dhalim fasid ni bora zaidi kuliko kukosa mtawala katika usiku huo. Fasadi itakayoenea na shari ni kubwa zaidi kuliko kuwepo kwa ule mtawala muovu.
Imesihi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoelezea Auf ibn Malik radhiyallahu anhu, na hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea al-Imamu Muslim anasema, khiyaru a'immatikum, wabora wa viongozi wenu, alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, wabora wa viongozi wenu ni wale ambao nyinyi mnawapenda na wao wanakupendeni. Hao ni viongozi wenu wabora. Wayusalluna alaykum wa tusalluna alayhim, nyinyi mnawaombea dua na wao pia wanakuombeeni dua. Washiraru a'immatikum, na wabaya wa viongozi wenu, alladhina tabghadunahum, ni wale ambao nyinyi mnaochukia, lakini pia nyinyi mnaochukia, wayabghadunakum, na wao pia wanakuchukieni. Nyinyi mnaochukia na wao wanakuchukieni. Watal'anunahum, nyinyi mnawalaani, wayal'anunakum, na wao pia wanakulaanini. Hawa ni viongozi wabaya. Viongozi wazuri ni wale ambao nyinyi mnawapenda na wao wanakupendeni. Nyinyi mnawaombea dua na wao wanakuombeeni dua. Na viongozi wabaya, viongozi wenu wabaya ni wale ambao nyinyi mnawachukia na wao wanakuchukieni, na nyinyi mnawalaani na wao pia wanakulaanini. Haya maneno Mtume alayhi salatu wassalam alikueleza kwa masahaba zake, wakamwambia qila ya Rasulullah, wakasema masahaba kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, afala nunabidhuhum bisayf, kwa nini tusiondoe kwa upanga hao viongozi ambao hawatupendi na sisi hatuwapendi, viongozi ambao wanatulaani na sisi tunawalaani, kuna faida gani ya kukaa nao hao? Kwa nini tusiwaondoe kwa upanga hao? Faqala la, Mtume akasema hapana. Pamoja na kwamba ni viongozi wabaya, hawawapendi na nyinyi pia hamwapendi, wanakulaanini na nyinyi pia mnawalaani, hamruhusiwi kuwaondoa kwa upanga. Ma aqamu fikum as-salah, muda ambao wanakusimamishieni swala, hawajaziingilia ibada zenu, hawajakukatazeni kusali, hawajaizuia misikiti yenu, nyumba zenu za ibada. Ma aqamu fikum as-salah, midamu wanakusimamishieni swala, basi hao endeleeni kuwavumilia. Wa idha ra'aytum min wulatikum shay'a, mutakapoona kwa viongozi wenu jambo, tunkirunahu, nyinyi mwalipinga hilo jambo, mkaona kwa kiongozi wenu kunafanyika jambo ambalo ninyi hamlipendi, faqrahu amala, chukieni lile tendo lake analolifanya, lichukieni lile tendo mnalolifanya. Wala tanzi'u yadan min ta'a, na wala msithubutu kuondoa utiifu wenu kwa kiongozi wenu. Haya ni maelekezo anayotoa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwongozo huu hautoki kwenye maisha ya mwanadamu. Haijalishi atakayeshika huu mwongozo awe ni Muislamu atapata salama, na awe ni kafiri pia atapata salama. Naeleweka vizuri? Ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kiongozi ni dhalim, kiongozi ni muovu, anatulaani na sisi tunamlaani, hatumpendi na yeye pia hatupendi, lakini midamu tunaswali. Hebu angalia, Mtume kataja faradhi moja tu, midamu anakusimamishieni swala, basi msithubutu kumuondoa. Hili ni moja katika maslahi ambayo ni maslahi makubwa sana, ni maslahi yamebeba lengo la nyinyi kuletwa hapa duniani. Midamu mwatekeleza wajibu mliopewa na Mola wenu wa kuabudu, Basi hayo yanayoharibika na huyo kiongozi acheni, na yale yanayokudhulumuni kiongozi huyo mwacheni. Naomba mnielewe vizuri haya maneno na tushirikiane katika kuyaelewa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha ra'aytum min wulatikum shay'an tunkirunahu, mtakapoona kwa viongozi wenu, kwa watawala wenu mambo mnayoyachukia. Tunayaona sisi au tunayaona? Tunayaona. Mkiona kwa viongozi wenu mambo msiyoyapenda, wanadhulumu, hawatendi haki, lakini midamu mnapata nafasi ya kuswali, fakrahu amala, ichukieni kile kitendo chake, kichukieni kile kitendo chake. Kitendo gani? Anachokifanya katika maasi, anachokifanya katika dhulma, anachokifanya katika fasq, kichukieni kile kitendo. Wala tanzi'u yadan min ta'a, msithubutu kujitoa kwenye tawala yake, msithubutu kuondoa utiifu wenu kwake. Haya maneno ameyazungumza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafasi yake ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na Mtume amechunga maslahi ya umma. Hadithi kama hizi ziko nyingi sana. Mfano wake ni ile hadithi ya Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu, ambayo Hudhaifa anasema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Walikuwa watu wakimuuliza Mtume mambo ya kheri, na mimi nikawa nikimuuliza Mtume mambo ya shari, nikiwa nachelea nisije kuingia katika mambo ya shari. Kwa Hudhaifa akawa anaulizia shari. Miongoni mwa maneno Hudhaifa alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwambia hivi: wa hal ba'da dhalika alkhairu min shar, hivi baada ya hiyo kheri uloitaja kuna shari? Kheri iliyokuwa imetajwa pale nyuma ni kheri ambayo sio ya sawa, ni kheri yenye uchafu. Sasa hiyo kheri imekhalifu sunna, hiyo kheri imekhalifu huda. Sasa kheri hiyo tushaijua kuwa ni mbaya, ni chafu, tunawajibika kuyaondoa mabaya yaliyo ndani ya kheri. Swali langu, baada ya hiyo kheri kuna shari? Qala na'am. Tumekwambia ndiyo. Du'atun ala abwabi jahannam, na katika riwaya nyingine du'atun ila abwabi jahannam, kutakuja walinganiaji. Walinganiaji hawa wako kwenye milango ya moto wa jahannam. Man ajabahum ilaiha, yule atakayewaitikia da'wa yao, atakayekubali ulinganiaji wao, akazipokea rai zao, qadhafuhu fiha, watamtupia motoni, hana pa kuingia zaidi ya motoni. Hudhaifa akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sifuhum lana ya Rasulullah, tuelezee wasifu wao wakoje hao walinganiaji, tuelezee wasifu wao. Qala hum min jildatina, Mtume akasema hao ni katika sisi, ni wenzetu, wanadamu wenzetu, Waislamu wenzetu. Wayatakallamuna bialsinatina, wanazungumza lugha tunayozungumza sisi, lugha wanayozungumza na sisi tunayozungumza. Kipindi kigumu sana, Yani kama ni aya na yeye anasoma aya, kama ni hadithi na yeye anasoma hadithi, kama ni Kiarabu na yeye anazungumza Kiarabu, kama ni ndevu na yeye ndevu wanazo, kama ni kusema wewe ni mtu wa sunna na yeye anasema na mimi ni mtu wa sunna. Pagumu sana hapo, panahitaji umakini, panahitaji kutuliza kichwa na kumuomba Allah tawfiq na sadad. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa. Lazima kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Hudhaifa, anauambia umma, hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Hudhaifa akamwambia Mtume, fama ta'muruni in adrakani dhalik, ni lipi unaloniamrisha mimi nikidiriki hali hiyo? Qala, Mtume akamfundisha akamwambia, talzam jama'ata almuslimina wa imamihim, lazimiana na jamaa ya Waislamu na kiongozi wao. Yule kiongozi ambaye Waislamu wameshampa bai'a, Waislamu wameshamkubali, kaa naye. Tushasoma kule nyuma, akiwa ni mwema na akiwa nani, na akiwa ni muovu. Tufahamiane vizuri, tuwe ni bai'a na usitoe bai'a juu ya bai'a nyingine. Amekuja mtu ataka bai'a, anatangaza sera zake, sasa tunayo bai'a nyingine tayari, hatuwezi kutoa bai'a mbili kwa kiongozi mwingine. Lakini muovu huyu anafanya moja, anafanya mbili, anafanya tatu, anafanya nne. Katuelekeza Mtume, fakarahu amala, kichukieni kitendo chake anachokifanya, wala tanzi'u yadan min ta'a, sisi hatukuungi mkono. Sasa Hudhaifa, talzam jama'ata almuslimina wa imamihim. Hudhaifa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in lam yakun lahum jama'atan wala imam, kama hakuna jamaa ya Waislamu wala hakuna imam, nifanye nini? Qala fa'tazil tilka alfuraqa kullaha, jitoe kwenye hayo makundi, usiwe mshiriki wa kundi lolote midamu limekuja kupambana na utawala huu, usiliunge mkono. Walau an ta'udda bi asli shajara hatta yudrikuka almaut wa anta ala dhalik, usitoki hapo katika hiyo hali. Katika hadithi ya Abi Salama katika Sahihi Muslim, Hudhaifa alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swali hilo hilo. Mtume akamwambia, shari itakayokuja, yakunu ba'di a'immatun, baada ya kuondoka mimi patakuja viongozi, la yahtaduna bihudaya, hawataongoza kwa muongozo wangu, wala yastannuna bisunnati, na wala hawataufuata mwenendo wangu. Ni viongozi. Wasayaqumu fihim rijalun, katika pote lao kutapatikana viongozi, watu, qulubuhum qulubu shayatin, nyoyo zao ni nyoyo za mashaitani, fi juthmani al-ins, katika viwiliwili vya wanadamu, lakini ni viongozi wamezibeba sura za uovu, au sio hivyo? Hawaongozi kwa mwongozo wa Mtume, hawazifuati sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nyoyo zao ni nyoyo za mashaitani. Shari gani nyingine imebakia hapo? Si shari zimeshaenea? Kama mtu ni mwanadamu na moyo wake ni wa shaitani, unatarajia kuna wema gani unatoka kwake? Kuna kheri gani itapatikana kutoka kwake? Lakini Mtume akishatuambia kwenye hadithi ya Auf ibn Malik, ma aqamu fikum as-sala, midamu wanakusimamishieni swala, Khalas. Tumefahamiana vizuri. Hapa Mtume anamwambia Hudhaifa, watakuja viongozi hawataongoza kwa muongozo wangu, hawatazifuata sunna zangu, na katika mapote yao hao viongozi patapatikana watu nyoyo zao ni nyoyo za mashaitani katika viwiliwili vya wanadamu. Hudhaifa amwambia Mtume, famata amuruni in adrakani dhalik, unaniamrisha nini mimi Mtume, nifanyeje hapo watu kama hawa? Tasma wa tuti lil amir, msikilize na umtii kiongozi. Usia wa Mtume. Huyu Mtume anamwambia Hudhaifa amtii kiongozi dhalim au ni kiongozi mwema? Huyu ni dhalim, msikilize na umtii. Wa in duriba dhahruka, hata kama utapigwa mgongo wako, wa ukhidha maluka, na ikachukuliwa mali yako, tasma wa tuti, sikiliza na utii. Ni dhulma ya hali ya juu hiyo, na ni shari ya hali ya juu, lakini mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio mwongozo wenye tiba na ndio mwongozo wenye manufaa, na Waislamu hatutakiwi tutoke nje ya mwongozo huo, kwa sababu ndio kuna salahu dunia wal akhirah, mafanikio ya sisi kusalimika na fitna na shari duniani na akhira ni katika mwongozo huu. Ikiwa hali iko namna hii,